Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na huyu mdada ambaye ameweza bwana kuvuma kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wameweza kumzungumzia mwanadada ambaye anaitwa Jojo. By the way ni video queen, video vixen. Mwenyewe ndo nimemfahamu leo jina lake na nini, so nikasema kuna wana Together wengi tu ambao hawamfahamu huyo mdada Jojo, so nikasema hebu acha kidogo ni wasogezee muweze kumuona huyu mdada lakini pia kumuelewa, lakini pia ameweza tena kuambia kwamba jamani, ile video ambayo inatembea inamuonesha sijui akiwa anaficha dola, kwenye video anasema jamani, ile ilikuwa ni scripted, alikuwa ameelekezwa afanye hivyo. Unaona bwana, ni video ndio ilitaka awe hivyo, sio kwamba eti yeye jamani ni mwizi. Unaona bwana. So hapa tuko kwenye akaunti yake, nataka niwapitishe kwenye akaunti yake, kwenye akaunti ya huyo mdada ambaye ni Jojo. Unaona bwana, hapa kwenye akaunti yake unaweza kuona ana followers 18,800, ana 18,800. Lakini pia hapa naona umemfollow Moziyobo, Dogo Janja na watu wengine. So yeah, hapa nataka tuanze kumuona, ndo huyu hapa anaitwa Jojo. So ndo hivyo, huyu hapo dada fulani hivi amenyoka, by the way, nzuri kweli kweli, afanani bwana na zile vitu ndo maana watu yeye mwenyewe amekuja na kusema jamani, hivyo vitu vilikuwa ni scripted na sio kwamba eti kwamba mimi ni mwizi.
In case you want to.
Hivyo vitu vilikuwa scripted na sio kwamba mimi ni mwizi. Jojo ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo Jojo. Jojo kama Jojo. Huyu hapo Jojo kama Jojo.
Nimekosa ya Tegeta, nikakosa ya TTC, mwingine naenda nakwambia mamangu sijui ataniambia nini. Shamaliza kazi zangu zote. Shushe na vibe zangu niende.
Haya bwana. Jojo kama Jojo. Huyu hapo Jojo kama Jojo. Lakini pia anaonekana ni professional. Anasema kwenye biography yake pale, anasema yeye ni professional dancer. Yeye ni professional dancer, kwa anapenda sana kudance na nini. So yeah, mrembo fulani hivi chuma kimenyoka. Video queen bwana, ma video queen aga ni wazuri wazuri yote. Mnaga video queen fala ise. Ma video queen wote aga ni vyuma. Ma video queen wote aga ni vyuma. Kwa hiyo maana yake unapojikubali kwamba bwana mpaka uwe kwenye video queen, maana yake unatakiwa pia uwe unajikubali kwamba mimi sura ipo, nafaa kuwa modo kwenye video ya watu. Unaona bwana, hapa naona amepost hapa
Nimeshakwambia sitaki, sitaki, sitaki. Kwa nini unataka kulazimisha kitu ambacho sitaki kufanya?
Kanumba, okay, sawa. Ndo huyu hapo.
Macala madala bazokhala ngale ndaba.
Haya bwana. Ndo huyu hapo, namuita Jojo. Jojo bwana alijaribu watu walijaribu kumshambulia kweli kweli bwana kwamba Jojo bwana, inakuaje unaiba? Inakuaje unaficha mama la mama pesa kwenye matiti yako aise. Mrembo mzuri hivi jamani awe mwizi? Hapana aise, hata kama mimi nakataa. Mrembo mzuri hivi awe mwizi? Mrembo mzuri hivi awe mwizi? Hapana aise, sio kweli. Ndo huyu hapo. Mzuri kweli kweli. Sura ipo, rangi ipo. Watu wanasema kwamba vyuma kama hivi ndo Diamond Platnumz sasa anavitakaga hivi. Haya bwana, vyuma kama hivi ndo Diamond Platnumz anavitakaga hivi. Tali kweli kweli, mtoto amenyoka mno. Kila kitu kiko mahala pake bwana. Mrembo huyu hapo, shepu kama lote. Kishepu fulani hivi ambacho Diamond Platnumz waga anavipenda. Sio? Kishepu fulani hivi amazing sana, kishepu fulani hivi safi. Lakini pia anaonekana anaishi maisha quality. Johari Rotana hapa. Kwa anaishi maisha fulani hivi quality sana. Pesa ipo manake aweze kuficha ka dola 100 kwa haya maisha ambayo anaishi. Kuficha dola 100 Ambayo ni sawa na 200,000. Sidhani kwa maisha ambayo wanaishi haya wanaita ni high expensive life. Ni expensive life, expensive life, expensive life. Kwa maana yake kuficha ile dola 100 sidhani.
Something you give me.
Noma kweli kweli, mrembo amependeza. Pendeza sana. Ndo huyu hapo. Na ameshawaambia jamani kwenye ile video kuonekana na feature sijui dola 100, wanasema ilikuwa ni scripted ile. Sio kwamba eti ilikuwa ni mwizi. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano fulani amazing. Mrembo huyu hapo katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, pendeza. Noma kweli kweli. Dar es Salaam joto, takiwi kuvaa manini. Sasa hivi watu wanasema kwamba shanga zimesha kuwa za kuvaliwa nje ya nguo. Lakini zamani shanga zilikuwa ni kitu cha kufichwa, cha kuonekana kwa mwanaume wako tu, lakini sasa hivi kidogo mambo ni tofauti. Shanga sasa hivi bwana ni za kuwekwa nje, kwani hatari kweli kweli. Manake bwana, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, manake dunia wanazidi kuibadilisha vitu vile vya zamani vinawekwa katika mtindo fulani vya amazing. Mtu unakuwa uishi kizamani, unaishi kisasa. Shanga zamani zilikuwa zinakaa ndani, lakini sasa hivi zinakaa nje. Hapa nadhani kwa Shishi Food hapa au wapi? Pendeza kweli kweli, sio kwa Shishi hapa. Haya bwana, pendeza kweli kweli. Kwa comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Kikubwa ni kwamba jamani, huyu mdada sio mwizi, au sio? Haya.